Unaitwaje?
Jillian.
Jillian.
Mhm.
Jillian kutoka wapi?
Kutoka Kisumu, but nimezaliwa Nairobi.
Nairobi.
Mhm.
So na nauliza umetoka wapi? Yani ndio ukuje hii date umetoka wapi?
Mtaa, oh, pale nimetoka, pale nimepanda mat, kukam, ama Uber.
Eh. Mm. Eh, ukakuja. Umetoka wapi?
Nimetoka Koma.
Koma.
Komarock, Eastlando, kwa maji.
Komarock. Ah. Oh. Ah, ni sawa.
Mhm.
Unaweza karibu chakula.
Thanks.
Usiogope.
Asante.
Mi naitwa Sam.
Sam.
Eh, unaweza
Samido. We ni bro wake.
niita bado Samido. Mm.
Mhm. Kutoka wapi?
Kutoka Githurai 45.
Mhm. Hizo side za Zima kuendelea.
Eh, na huko chini sasa.
Mhm.
Huko ndio home.
Okay, nice to meet you, Sam.
So, G unafanya nini?
Mimi, I'm an artist.
We ni artist wa kuchora painting ama ah,
I'm a general artist. Mziki, kidogo kidogo nataka kuingia painting.
mm,
What else? Okay, me around content creators sana sana.
content creator.
The art of it all.
Mm. So uko na YouTube channel ama una nini wapi una ndo unaenda huko sasa ndo unaelekea?
Ndo naenda huko sasa, ndo naelekea. But nimestudy music, kampo.
Mm.
So yeah.
Umesomea music?
Nimesomea music. You know it's rare upate msee amesomea music kwa hii Kenya yetu, a third world country. Msee amestudy music.
Mm, ni rare sana. Hadi mi nilikuwa nataka kusomea music.
Umesikia nani amesoma music? Ulikuwa unataka kusoma?
Eh, lakini sasa sikuwa najua kwenye nitasomea.
What changed? Ziko mob. Kuna mashule mob na kuna makampo mob.
Ziko mob.
Like mimi nilisomea Kenyatta University.
Mm.
So nachiki ni shule kubwa wana offer hiyo course.
Mm. Oh, that's nice.
Mhm.
So niambie unatafuta msee anakaaje?
Mimi specs zangu za chali, akuwe mtall, taller than me, taller than I.
Mm. Mm.
Na basically to vibe tu. Mi sinanga specifications.
Una specification?
Mi nikikutana na wewe to vibe iko sawa.
Mm. Uko sawa.
Mhm.
So niambie, hebu niambie we ni dem na wewe unakuanga aje yani?
Mimi niko vibrant.
Eh. Mm.
I'm life of the party.
Mm.
What else? Good vibes, I'm positive. Mi kwa positive kabisa.
Unakuanga positive.
Mi kwa positive, sipendangi negativity.
Mm.
Negativity huleta uzee. So heri msee asizeeke. Unaona?
Yeah.
Tukue tu lit, tukue tu positive minded na maisha iendelee fiti.
Late kabisa. So we ni extrovert.
Yeah, but I'm an introverted, I'm an inahanga?
Mm.
Extroverted introvert.
Katikati hapo katikati.
Nilikuwa introvert, but with time nimekuwa extrovert.
Mm. Ukaenda ukakuwa extrovert. So mbona huna msee?
Niko social. Mbona sina msee? We,
Eh, juu sahii umekuja hapa juu obvious hauna mtu.
nilipigwa heartbreak.
Ulifanyiwa aje?
Okay, nilikuwa in a long term relationship, ikakam ikaisha.
Mm. Ikaisha.
Because I would have died.
Ungekufa.
Mhm.
Mbona ungekufa?
Ilikam ikakuwa physical.
Physical.
Mm.
Walikuwa violent.
Vibaya sana.
Oh, pole.
Yeah. So nikajipea break kidogo ya kuheal. Tulisha heal, tunashukuru. Yeah, so sahii tunatry kutafuta
Mm.
someone who is going to take care of me.
Mtu mwenye ata take care of you.
An alpha, yeah.
So ukisema take care of you unamaanisha aje?
Mwenye atani protect.
Mtu mwenye atakuweka ama
Mwenye atani protect. Ah, hata si kuniweka basic pasi. Mwenye atani protect, mwenye ata lay hands on me kwanza.
mm.
Kitu ingine, protection ni muhimu kwanza. Hiyo nimeshasema alpha male, alpha male.
Protection.
Na dai msee atani protect.
Mm.
Sitaki kujiprotect.
Hutaki kujiprotect.
Nishajiprotect ya kutosha.
Kwani unaprotectiwa kwa nini? Nini hiyo unaprotectiwa kwa hiyo kitu gani?
Hizi streets ni hizi streets.
Ah.
Kwanza uko Kanairo unaelewa hizi streets.
Mm.
Kidogo kidogo naweza tekwa na mwenzako.
Mm. So unataka mtu mwenye atakuwa nyuma yako ukipigwa ngeta na ana nini?
Mwenye ako tu rada, mwenye ako rada.
Mm. Mtu ako rada.
Mhm.
Oh.
Mhm.
So unaona kana ka huyo mtu.
Unakaa huyo mtu, hebu niambie. Wewe si unajijua?
Sasa ndio nakuuliza. Eh, najijua.
Wewe, sisi unajua naweza kakuangalia, but unajua siwezi kakujudge.
Mm.
So unasemanga don't judge a book by its cover.
Eh, ni ukweli.
So labda uniambie.
Labda nikwambie.
Wewe ni your type?
Eh, naeza kama unapenda msee mbona ukose kumprotect?
Wakuprotect.
Si lazima uprotect kenye unapenda.
Mm.
Eh, so hiyo ni lazima.
Okay. Na what if tukue tunatembea hizo streets za Githu, so unazijua?
Mm. Mm.
Mbogi Genje ikam, Rongrende, au wase wa come through.
Mbogi Genje ikam. Sinakimbia na kuacha. Uko na mbio?
Guy. Utani protect.
Hiyo
Unatafuta mtu anaweza ni protect.
hauna mbio?
Mm-mm.
Sasa mimi nataka mtu ako na mbio.
We.
Hauna mbio?
Utanifunza kukimbia?
Eh, nitakufunza. Lakini ni jokes, siwezi kuacha.
Guy.
Nitakuprotect, nitabaki na wewe. Kaa tunapigwa tunapigwa si wote. Ama na nini nakuambia utoroke nibaki nikipigwa.
Sawa. Mhm.
Si hivyo ndo nataka.
Siezi taka upigwe though. Siezi taka ati msee ani protect to the extent aumie.
Aumie.
Ka ni kujifunza kukimbia, tujifunze tukimbia.
Oh, tujifunze sisi wote.
Kama unafaa ujue your strength, kama huwezi patana na wrong rende, mbona ukae hapo wa face? Si heri tujifunze kukimbia.
So kaa ni kujifunza kukimbia sisi wote mbio.
Kenya. Kenya, si unajua Kenya si ni wazii hiyo sekta.
Eh, ni ukweli.
Tunafaa tujifunze. Hata kama ni mjaka, itabidi nikuwe mkali hiyo time.
So how old are you?
Should I disclose my age?
Unaweza niambia ukitaka ama ukose ama unidanganye. Ni wewe venye utaamua.
I'm young enough and I'm old enough.
Young enough, young enough ni young enough na old enough.
I'm young enough and I'm old enough.
So,
Age ain't matter.
age haimmatter kwako.
Mm-mm.
So we kama mi ni mdogo wako unaweza ni date bado.
Age doesn't matter. Ah, mi sina shida.
Kama as long as vibe iko.
Vibe.
Vibe ndio muhimu.
Vibe inafaa ikuwe 100, inafaa ikuwe yeah.
100. So na hebu.
Energy, unajua mnafaa msynchronize, unajua mnafaa mjuane, mpatane, mvibe. Kama energy iko poa, well and good.
Alafu mi ni Mkikuyu na watu wengi wa tribe yenyu hawapendangi kunini kudate Wakikuyu kwa sababu mostly watu wenyu wanasemanga ati tuko nini.
Acha ni break your deal. Nikupe deal breaker. I have a kid na ni msapere. Exactly.
So ni half caste.
Ni half caste.
So uko na mtoi ako how many years old?
I have a kid. Ako 7.
7 years. Oh, hiyo ni poa.
Yeah. Mi ni poa.
Ni mtoi mmoja.
Mtu mmoja, yeah. I'm a single mom.
Actually, hiyo si deal breaker kwangu. Inalingana tu venye tutapelekana tu na wewe.
Mhm.
Vibe ikiweza na napita tu na wewe.
Mhm. Na umesema ati sisi ati lugha yetu.
Watu wengi wenye hawaniniingi mnakuanga mmeunderrate Wakikuyu.
Oh, so we date our tribe.
Yeah.
Of which hiyo kitu imekam kuchange. Ukiangalia dating scene. Si tribe moja wana date siku hizi.
Obviously.
Siku hizi wase wana integrate. Inaitwa integration ama inaitwa nini?
Wana intermarriage.
Intermarriage. Siku hizi hiyo ndio iko.
Haya, ni sawa basi.
Mhm.
Kama tuta nini, tutaona, tutajua venye kutaenda.
Mhm. Au ushaniruka ka Samidoh na baby mama wake.
Sitakuruka. Samidoh kwani Samidoh anarukanga watu.
We, we.
Hapo sasa siko sure.
Unajua, unajua, unajua. Unataka kusema hujui?
Sijui mimi.
Mm.
So kuna kitu ingine unaweza taka kujua kunihusu?
Sawa. What do you do?
Mi niko job.
Job gani?
Kwa kampuni ya artificial intelligence.
Kwa AI. Oh, so ni geek. IT, nini.
Yeah, kitu kama hiyo.
So you are smart.
Hapana, mi si smart.
Watu wa EQ wanakwanga, watu wa IT uko smart.
Sasa,
Nikisikia stori za AI najua uko smart.
unajua niko smart.
Nimesikia hizo ma stori za wase wako job huko. Sijui coding, sijui nini, nizo vitu, si ndio?
But si hazikuangi vitu ngumu, ni kitu unaweza nini tu, ni kitu unaweza learn.
Uko humble, uko humble.
Niko humble.
You're smart but hutaki kuisema.
Hupendi watu humble ama unapenda nini?
Watu humble, humility is key.
Humility is key. So hapo ni tick.
Green flag.
Oh, by the way, alafu unapenda dressing code yako. Unakaa smart.
Unapenda? Thanks.
Alafu nilikuwa nimekuuliza kama uko na siblings. Uko na siblings kwenyu?
Mm.
Wewe ni last born ama first?
Kwa katikati.
Katikati. Mko wangapi kwenyu?
Tuko wengi.
Na nauliza ndio nijue nini, ujue kuna familia ya twins.
Mm. Oh, mi sina twins.
Oh, kwenyu hamnanga twins.
Hatuna twins kwetu. Mm. Nyi mko na twins? So tunaweza try kutafuta.
Sasa hapo hapo sidhani kama ita nini.
It can. I have a friend, niko na Morio, ako na twins.
Hatuwezi pata. Ako na twins.
Na both sides of their families hawana.
Hawana.
Ni venye God atataka.
Venye God atataka. Acha tutaona.
Tutaona.
After date. So
Tutaona after date, kwa sure.
Yes, tunaweza ongea after date alafu tuelewane.
Ni sawa.
Juu tumevibe.
Tumevibe.
Si kulikuwa na flow at least tunaweza sema.
Okay.
Yeah. So sahii unaweza enjoy chakula yako and then we'll talk more later.
Ni sawa. Wewe ukuli?
Nitakula tu.
Ah, tukule, tukule.
Sina haraka.